Habari, naitwa Dr. Mfuko, mimi ni mkurugenzi msaidizi huduma za upasuaji hapa Mloganzila. Tumepata mgeni anaitwa Dr. Karol Budohoski, yeye ni daktari bingwa wa upasuaji ubongo, lakini amebobea kwenye kufanya upasuaji wa mishipa ya damu ya ubongo na matibabu ya kiharusi. Anatokea nchini Marekani, chuo kikuu cha Utah, na amekuja, lengo kabisa la hii visit ni kuona jinsi gani tunaweza tukafanya nao ushirikiano katika matibabu ya ugonjwa wa kiharusi. Ugonjwa wa kiharusi ni pale ambapo mshipa wa damu aidha unakuwa umeziba kwenye ubongo au pitishi damu vizuri. Inawezekana ni bonge la damu limeziba au mshipa umekuwa mdogo. Kwa hiyo matibabu yake yanatofautiana. Inawezekana ukafanya matibabu kwa dawa au ukafanya matibabu kwa kufungua kabisa ubongo au ukafanya matibabu bila kufungua, tunaita minimally invasive endovascular approaches au thrombectomy, ambayo yeye ndiyo amebobea sana katika upasuaji ambao haufungui kichwa. Huko huko kwenye mshipa wa damu unaweza ukaenda mpaka pale ambapo lile bonge la damu limeziba, damu haipiti vizuri, ukalitoa bila kufungua kichwa na ukatibu, damu ikaanza kuzunguka tena na mgonjwa wa kiharusi akapata nafuu. Kwa hiyo watashirikiana na wataalamu wetu na kuwafundisha hizo njia mpya wale ambao tayari, maanake sisi tunatibu kiharusi, lakini tutajengewa uwezo zaidi ili tuweze kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi wetu.